Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2021, siku ya Jumatano, ikiwa ni juma la nne la Majilio, ambapo kanisa nafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Fransiska Cabrini, mtawa na mwanzilishi wa shirika. Masomo yetu, somo la kwanza natoa kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya kwanza aya 24 hadi aya ya 28. Injili yetu ni Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 46 hadi aya ya 56. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya kwanza aya ya 46 hadi aya ya 56. Siku ile Maria alisema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyowaambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Mariamu akakaa naye kadiri ya miezi mitatu, kisha akarudi kwenda nyumbani kwake. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tunataka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuwa watu wa shukrani kwa Mungu siku zote za maisha yetu. Tukiongozwa na wazo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, tumesikia injili yetu ya leo ambayo ni mwendelezo wa injili ya jana. Injili ya tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2021, siku ya Jumanne, ambapo Mariamu aliondoka akaenda hata nchi ya milimani haraka huko nyumbani kwa Zakaria, alienda kumsalimia Elizabeti. Na huko Elizabeti aliweza kumwambia kwamba amebarikiwa kuliko wanawake wote. Lakini licha tu ya hivyo, akiwa huko Elizabeti alijazwa na Roho Mtakatifu, naye akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake wote, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Sasa maneno yaliendelea mengi, lakini leo, injili ya leo, Maria anamshukuru Mungu kwa yale ambayo Elizabeti aliyotumiwa na Roho Mtakatifu akayasema. Yeye leo sasa Maria kupitia Elizabeti yale maneno yake anamshukuru Mungu. Ndiyo maana anasema aanze kwa kujitapa kwamba mimi ndio nastahili kumbeba huyu mtoto. Hapana, anaanza kwa kumshukuru Mungu kwamba moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu. Haya ni maneno ya kumshukuru Mungu, ni maneno ambayo tunapaswa sisi pia kuwa watu wa shukrani siku zote za maisha yetu. Mpenzi msikilizaji, tupo Wakristo ambao tunajigamba kwa mafanikio makubwa kwa kujiona kwamba sisi ndio tumefanya, lakini tumesahau kwamba sisi wenyewe tulipiga magoti na kumuomba Mungu. Mungu nisaidie hiki, Mungu bariki maisha yangu, Mungu bariki mafanikio yangu, na Mungu akubariki na kukupa yote hayo.
Sasa shida baada ya kupata, tunakuwa ni wagumu kurudisha shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu. Mtu anapopata mali pengine ndio anaanza sasa starehe, anasa, tafrija mbalimbali, lakini muda wa kwenda kumshukuru Mungu haupo. Tuna makanisa mbalimbali hapa Tanzania na nje ya Tanzania yana kikanisa kidogo cha kuabudia, kikanisa cha kuabudu Yesu Ekaristi Takatifu. Kipo tena masaa 24, lakini wangapi tunaenda kumshukuru Mungu? Mfano mzuri, wafanyabiashara. Tunapaswa kuanza na Mungu na kumaliza na Mungu. Pita kwenye hicho kikanisa kidogo, muombe Mungu aibariki siku yako iwe na mafanikio. Lakini unapomaliza shughuli zako au kazi zako, kama ni mfanyakazi, au mihangaiko yako kama ni mhangaikaji, basi rudi, nenda kamshukuru Yesu Ekaristi Takatifu, kamtukuze Mungu. Mariamu anamshukuru Mungu kwa kusema kwamba moyo wangu umwadhimisha Bwana na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu. Kumbe wengi tunakosa baraka kwa kushindwa kurudi na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunapenda kupokea, lakini hatupendi kumwambia Mungu asante. Leo Maria atupe nguvu kwa maombezi yake na kwa maombezi ya Mtakatifu Francisca Cabrini, mtawa na mwanzilishi wa shirika. Hawa wote na Mama Maria watuombee kwa Mungu, ili basi mimi na wewe siku zote tuwe watu wa shukrani kwa Mungu na tuwe watu wa kumtukuza Mungu siku zote za maisha yetu kwa yale yote anayoendelea kututendea, kutujalia na kutubariki. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana na Mifrateli Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia maandalizi mema ya Noeli. Lakini kipindi hiki cha Majilio tunapomalizia malizia, kwa sisi ambao pengine tumekuwa wagumu kumshukuru Mungu, tukimbilie sakramenti ya kitubio itufanye tuwe wapya, ili siku zote tuwe watu wa kumshukuru Mungu, kumtukuza Mungu na kumsifu yeye. Tumsifu Yesu Kristo.